Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Mambo yanazidi kuchacha. Waswahili walisema siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Sasa baada ya serikali kupitia EPRA kuongeza bei ya mafuta following the hike in fuel prices, kundi lile la Gen Z lilikuwa limeipea serikali makataa ya masaa 36 kupunguza bei ya mafuta, la sivyo wataandaa maandamano makubwa hapa jijini Nairobi. Sasa the police commander boss hapa jijini Nairobi, namzungumzia Issa Mohamed, has dismissed the protest scheduled on Tuesday, April 21st, citing that the National Police Service has not yet been notified of the any planned procession. Kwa hiyo anasema kwamba kulingana na sheria wale wapangaji wa maandamano wanafaa waarifu National Police Service 14 days, waipe ultimatum of 14 days before maandamano hayo yafike. Kwa hiyo sasa kupitia Gen Z walikuwa wamesema Tuesday will be Tuesday. Kama serikali haitakuwa imepunguza bei ile ya mafuta, basi huenda mambo yakawa mabaya tena zaidi. Sasa kabla nikuchezee kanda ya video jinsi Gen Z wameipea serikali ya Rais William Samoei Ruto some hours, ningeomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, like and also share.
Wa kizazi cha Gen Z nchini sasa wameipa serikali makataa ya saa 36 kushusha bei ya mafuta pamoja na kushughulikia ongezeko la gharama ya maisha. Vijana hao wanatishia kurejea barabarani iwapo matakwa yao hayatatekelezwa. Mwanahabari Herman Kamariki na maelezo zaidi.
Wakizungumza jijini Nairobi, vijana hao wamesema hatua ya serikali kuongeza bei ya mafuta kisha kushusha kidogo ni ya kuwahadaa wananchi, wakidai kuwa bado bei iko juu kupita kiasi.
Cost of fuel should never be this harsh is now asking for patience while shifting blames to previous regime. Alas, regime they were part of. Taxes remain high and the system like SHA are not delivering as expected, yet the cost of living for Kenyans counts to rise.
Dr. William Samoei Ruto and this regime must immediately, as Kenyans, we shall not be treated into these games.
Wakati huo huo, vijana wanaounga mkono muungano wa Linda Mwananchi wamesema kuwa serikali imepuuza matakwa yao ya mwaka 2024, wakisisitiza kuwa hakuna hatua madhubuti iliyochukuliwa kushughulikia changamoto za kiuchumi zinazowakumba Wakenya.
We are not going to be swayed by political intimidations. Hizi vitu tumezoea. Na sisi tunasema hivi, sisi kama Linda Mwananchi hatutatishwa na mtu yoyote. We are going to stand with the people and ensure that we transform this country. And our leaders, whether they're intimidated, whether they're arrested, whether they're abducted, whether they are beaten up, like you did to Osotsi, we are telling you we are not going to be shaken.
Hata hivyo, baadhi ya washikadau wanaamini kuwa shinikizo kutoka kwa vijana pamoja na matamshi ya viongozi wa upinzani huenda ndiyo yaliyosukuma serikali kurejea nyuma na kupunguza bei ya mafuta kwa kiasi, ingawa vijana wanasisitiza kuwa hatua hiyo haitoshi.
Tuesday is Tuesday. If they cannot listen to our grievances, we are declaring maandamano on this Tuesday. I've talked to you cannot tell us that of current that common mwananchi uses paraffin.
Punguza bei ya mafuta. Mafuta ndio kila kitu hii Kenya. Bila mafuta hakuna maisha. Mimi kama young women nimetoka Gikomba.
In the next 36 hours, this fuel should be reduced so that our people will be able to cater for their needs, day-to-day needs. We who come to work every day, our children are hustling. We will not sit and watch them being ruined, their future being ruined left, right and center by this regime that has no sense for the common mwananchi.
Sasa macho yote yako kwa serikali kuona iwapo itatekeleza matakwa hayo ndani ya muda uliotolewa au iwapo hali hii itachochea maandamano mapya kama yale ya mwaka 2024 yaliyoshuhudia vijana wakipinga mswada tata wa fedha.
Well, kulingana na jinsi kundi hilo au vuguvugu hilo lilivyozungumza, kumbuka this is not the first time the youths are protesting in Kenya. Remember kipindi cha mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulipelekea vijana wengi kujitosa barabarani na kuandamana kupinga mswada huu ambao ulipelekea watu zaidi kuuliwa na serikali basi ikabidi imesikiza matakwa yao. Kwa hiyo huenda tukashuhudia wimbi lingine la maandamano siku ya Jumanne wiki ijayo iwapo serikali haitaweza kupunguza bei hiyo ya mafuta. Hata viongozi wa upinzani the likes of Babu Owino, mbunge wa Embakasi, amesema kwamba maandamano ndiyo dawa pekee ambayo inaweza ikamshtua Rais William Samoei Ruto, akiwaomba na kuwarai vijana wote wajitokeza siku ya Jumanne ambayo itakuwa ni tarehe 21 mwezi huu kwa minajili ya kuandamana kupinga the hike of fuel, the hike in fuel prices in Kenya. This is what Babu Owino said to the journalists.
This is the right time to call for maandamano. That maandamano that we used to say. And you journalists, you agreed with me that maandamano is good. Why did you agree? Because we said kufukuza wakoloni ilikuwa nini? Journalist, ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Maandamano. Kuleta multi-party system ilikuwa nini? Maandamano. Kule Gen Z ku deal na the draconian finance bill in 2025 ilikuwa nini? Mbadi kupata kazi ilikuwa nini? Si ni ukweli? So Kenyans, be ready from wherever you are. Ukiwa huko Western, kuwa tayari. Ukiwa Rift Valley, kuwa tayari. Hii fuel price si ya watu wa one term peke yake. Hii fuel price sasa saizi hata watu wa two term. Niambie kama uko na mahali penye unanunua fuel at a cheaper price. The party that I represent is Linda Mwananchi and it is talking now. I don't know which other party you are talking about. ODM. My brother, we are in Linda Mwananchi. There are those who are in Linda Tumbo, Linda Matumbo. Sisi tunalinda pump na tunalinda mwananchi, pump ya fuel na tunalinda mwananchi. The solution, the regime should go. That is the greatest solution. Mimi sina pesa ya kununulia Wakenya fuel kutoka nje, but tukiingia tuna reorganize serikali. Alafu solution, unajua bwana, my brother, we ni one term ama two term? We pia jibu swali langu.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, licha ya kwamba serikali imetupilia mbali maandamano ambayo yamepangwa kufanyika siku ya Jumanne, vijana wameshikilia msimamo wao, hawabanduki, hawatishwi, na kusema kwamba Tuesday will be on Tuesday. Wamerai wenzao wajitokeze, wabebe maji, bendera na vilevile simu kwa minajili basi ya kufanya maandamano ili waone iwapo serikali itasikia matakwa yao. Now the police commander Aisha Mohamed alisema kwamba kile ambacho kimewafanya kutupilia mbali maandamano hayo ni kutokana na uharibifu and also the goons ambao hujitokeza alafu baadaye wanafanya uharibifu au kuharibu mali ya umma. That's why they decided to dismiss the protest scheduled for Tuesday, wakisema kwamba wale ambao wameandaa maandamano haya wangefaa waarifu 14 days ama wapee siku 14 kabla ya maandamano hayo kufanyika. What do you think? Nadhani kwamba mbinu hii ambayo Gen Z wameamua kutumia wakisema kuongezeka kwa bei za mafuta hapa nchini kunapelekea maisha kuwa magumu na vile vile hali ya kujiendeleza inakuwa ngumu tena zaidi kwao. Nitakuwa narejea matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo namba moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.